Tumepata matokeo mazuri ya kushinda magoli 3-0, lakini pia kwa bahati mbaya pia tumepata majeruhi. Mchezaji wetu Vincent Ninja amepata majeraha. Tunaangalia ripoti ya madaktari itasemaje kuhusiana na majeraha ambayo ameyapata. Lakini mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu. Kipindi cha kwanza wapinzani wetu walikuja kwa lengo la kutuzuia muda wote wa mchezo, kwa hiyo walifanikiwa katika mbinu zao na kutupeleka half time tukiwa tuna goli. Lakini kipindi cha pili tumerudi vizuri, tukamiliki mpira na tukafanikiwa kufunga magoli matatu ambayo yametuwezesha kuwa washindi. Kushinda kwa leo maana yake kwamba kumetufanya tumalize kwa ushindi wa 100% katika hatua za makundi, kitu ambacho ni kizuri kwa timu yetu kwa sababu kinaongeza kujiamini kwa wachezaji, lakini pia tumeweza kuzuia kutokufungwa katika mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa upande wetu, linajenga confidence kwenye defense yetu, na tunaamini tukichukua hiyo moto itatusaidia kule mbeleni ambako tunakwenda. Hivyo kwa mechi nzuri kwa upande wetu vile vile pia kwa mara tatu mfululizo tumeweza kutoa mchezaji bora wa mechi kwenye timu yetu. Ni jambo zuri kwa maana kwamba kila mchezo tumeonekana kwamba tumeweza kuongoza vizuri na hatimaye deserve kupata vile ambavyo tumepata. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tumemaliza tayari hatua za makundi, na maana yake ni kwamba tunajiandaa rasmi sasa kwa ajili ya hatua zile za mtoano. Ni ngumu mechi za mtoano, do or die. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha wachezaji wetu wana recover kwa haraka sana, sababu wamecheza mechi mfululizo, kwa hiyo wamepata load kubwa. Na cha pili kupanga mipango thabiti kulingana na ubora wa wapinzani ambao watakutana nao kwenye mechi ya nusu finali.
Kwanza najisikia vizuri, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho nimekifanya leo. Pia naishukuru timu kwa ushirikiano ambao umeonyesha. Naishukuru benchi la ufundi kwa ujumla. Kipindi cha kwanza wenyewe mmeona mechi ambavyo ilikuwa ngumu, lakini tulivyorudi kipindi cha pili tumefuata maelekezo ambayo kocha wetu katuelekeza na tumeweza kupata ushindi wa magoli 3 na nikiwemo kati ya wafungaji au magoli 3. Na vile vile najisikia vizuri pia kupata MVP wa mechi. Kwa hiyo naomba isiishie hapa, iwe muendelezo pia.